Kilimo. Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nianze kwa kumpa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu pamoja na wananchi wa Kilimanjaro pole kwa msiba wa afisa tawala wetu wa mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naiomba sasa serikali inipe majibu ya swali langu namba 658.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya soko la kahawa inayozalishwa kwa teknolojia ya kilimo hai kwa maana ya organic coffee, ambayo hupelekea wakulima kupata bei nzuri katika soko, serikali inahamasisha wakulima kutumia njia mbadala ya matumizi ya madawa kwenye uzalishaji wa kahawa, ikiwa ni pamoja na kupanda miche chotara ambayo inazalishwa na kusambazwa bure na Bodi ya Kahawa Tanzania kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI. Aidha, miche ambayo inazalishwa na kusambazwa kwa wakulima ina ukinzani na magonjwa makuu ya kahawa ya chole buni na kutu ya majani ambayo ndiyo yaliyokuwa yanasababisha mahitaji ya matumizi makubwa ya madawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika msimu wa mwaka 2023/24 jumla ya miche milioni 21,899,560 ilizalishwa na kusambazwa kwa wakulima wa kahawa katika mikoa yote inayozalishwa kahawa hapa nchini. Katika miche hiyo, mkoa wa Kilimanjaro ulipata miche milioni 1,664,635 ambayo imesambazwa kwa wakulima, ambapo wilaya ya Moshi imepata jumla ya miche 328,110 na kusambazwa kwa wakulima kupitia vyama vya ushirika.
Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali kwa majibu mazuri. Pamoja na majibu hayo, miche wanayogawa huwa ina ukinzani wa magonjwa na si wadudu. Sasa kwa kuwa wakulima wengi hawawezi kumudu kununua dawa za wadudu, viuatilifu vya wadudu, je, serikali ina mipango gani ya kuhamasisha matumizi ya dawa za kiasili kama vile utupa ili kukabiliana na wadudu wanaoharibu kahawa? Swali la pili, kahawa huwa inahitaji maji mengi sana na maji haya yamekuwa yanapatikana kupitia mifereji ya asili. Je, serikali ina mikakati gani ya kuwasaidia wananchi wa jimbo langu la Moshi Vijijini kurekebisha mifereji ya asili ili waweze kumwagilia kahawa zao, ukiwepo ule mfereji wa Makeresho ambao ulikuwepo kwenye bajeti?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Cha kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Profesa Ndakidemi kwa kazi nzuri anayofanya katika jimbo lake la Moshi Vijijini, hususan katika kuhamasisha kilimo cha kahawa. Na mimi nimthibitishie tu kwamba nimezungumza na wataalamu na tumekubaliana kwamba sisi tutakuwa tayari kuhamasisha hususan matumizi ya dawa za asili ili kutoondoa ubora wa kahawa ambayo inazalishwa kwa wananchi. Na wizara tuko tayari kusajili wale watu wote wanaozalisha viuatilifu vya asili kama ambavyo wanafanya pale Bioplants walioko Moshi, na tumekubaliana tutanunua kwa ruzuku katika mwaka unaokuja karibu lita 20,000. Kwa hayo ndio mipango na mikakati ya serikali ili kuhakikisha tunawasaidia watu wa zao la kahawa. Lakini kuhusu mifereji tulishaliweka katika bajeti yetu, na sasa hivi tunachokifanya tu ni kuendelea kupitia ili tuje tutafute mkandarasi tuweze kuiboresha na kuwa ya kisasa ili wananchi sasa waweze kumwagilia kipindi chote na wapate maji ya uhakika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.